Agano Jipya siku ya 11 Mambo ya kusogea. Wakati wa safari yake ya pili ya umishonari, Paulo alisimama karibu na Galatia, akapitia Troa, akapitia Filipi, Tesalonike, Beroya na Athene, na sasa anafanya upainia na mchungaji katika Korinto. Kanisa la Galati lilikuwa katika uamsho alipokuja kupitia eneo la Galati. Lakini ilikuwa wakati huo huo. Hakujua ni lini walibadilisha mawazo yao. Walirudi kwenye njia za zamani wakiwafuata mitume wa uongo waliosisitiza juu ya sheria na tohara. Paulo alisema, Injili ninayohubiri pekee ndiyo kweli. Wakati wa Wagalatia ni barua ambayo ilianza kuiandika kwa msimamo thabiti ambao hangeweza kutoa hata inchi moja mbele ya ile kweli. Ilikuwa unahubiri kitu kingine chochote isipokuwa Injili niliyohubiri, unastahili kulaaniwa. Baada ya kuandika 1 na 2 Wathesalonike na Wagalatia katika kanisa la Korinto, ghasia nyingine ilitokea na Paulo aliondoka Korinto na Priscilla na Akila. Safari ya pili ya umishonari inaisha kwa kusimama Efeso kwenye njia ya kurudi Siria. Priscilla na Akila wakibaki Efeso na Paulo akirudi Antiokia kupitia Yerusalemu. Kwa njia mgeni aja kwa Akila na mke wake waliobaki Efeso. Huyu ni Apolo. Akila na mke wake wanamfundisha Apolo vizuri na kumpeleka katika kanisa la Korinto. Hatimaye Paulo anafika Efeso, mahali ambapo safari yake ya tatu inaenda, na anafanya bidii. Hata hivyo, uvumi na unasikika ni uvumi unaotia wasiwasi kuhusu kanisa la Korinto. Apolo ambaye alikuwa ameenda kuchunga kanisa la Korinto alirudi ghafla. Kwa hiyo anawatuma Timotheo na Erasto. Timotheo na kikundi chake walitumwa kwenda Makedonia, lakini mgeni aliyekaribishwa akafika Efeso. Hawa ndio watakatifu wa kanisa la Korinto: Stefano, Fortunato na Akayo. Paulo painia aliandika matatizo yote mbalimbali yaliyotokea baada ya kuondoka Korinto. Jibu la Paulo kwa hili liko katika waraka wa kwanza kwa Wakorintho. Amen.